Mtazamaji wangu mpendwa, kama kawaida, nachukua fursa hii kukukaribisha kwa somo letu la sarufi na matumizi ya lugha. Siku iliyotangulia tuliweza kushughulikia uchanganuzi wa sentensi sahili kwa njia ya matawi, na basi leo ningependa kupeleka hatua kwa hatua na kukuelezea jinsi ya kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya jedwali. Kumbuka katika uchanganuzi wa sentensi ya Kiswahili inaweza kuchanganuliwa kwa njia tatu kama vile tulivyokubaliana katika somo lililopita. Leo basi ningependa kukupeleka moja kwa moja na kukuelekeza jinsi ya kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya jedwali. Sentensi yetu ya leo ni kama tuliyochanganua siku iliyopita ambayo ilikuwa ni Juma analima shambani. Basi hatua ya kwanza tunapochanganua sentensi kwa njia ya jedwali ni kuchora lile jedwali, na pale juu unaanza kwa kutambua ile sentensi ni aina gani, na sentensi yetu kama tunavyojua ni sentensi sahili. Na baada ya kuandika hivyo ni kutambua makundi mawili kuu ya sentensi, na sentensi yetu ina makundi mawili kama kawaida katika sentensi za Kiswahili. Na ile sentensi basi kuna kundi nomino ambayo ni Juma na kuna kundi tenzi ambayo ni analima shambani. Ile kundi tenzi letu limeundwa kwa analima ambayo ni kitenzi na shambani ambalo ni kielezi cha mahali. Basi hatua ya pili kama kawaida ni kuchukua ama ni kutambua kundi nomino ama kuziandika. Katika kundi nomino hujitokeza katika upande wa kushoto kama kawaida na kundi tenzi katika upande wa kulia. Hatua ya tatu ni kutambua vijenzi vya kundi nomino ambavyo ni kundi nomino amiri ni nomino, na katika upande wa kundi nomino ni nomino moja, na katika upande wa kundi tenzi, kundi tenzi letu limeundwa kwa kitenzi na kielezi. Mwisho kabisa, hatua ya mwisho ni kuandika ile sentensi kikamilifu katika sehemu yake ama mahali ambapo inafaa. Kwa mfano, nomino ni Juma katika kundi nomino, na katika kundi tenzi kuna kitenzi ambacho ni analima, na mwisho ni kielezi ambacho ni shambani. Kwa hivyo sentensi yetu itasoma Juma analima shambani. Basi msikilizaji na mtazamaji na mpenzi wa lugha, tukutane siku ingine ili kuweza kuelezea zaidi kuhusu uchanganuzi wa sentensi ambatano. Asante.